Wa timu hii. Nafikiri mnaona medali zake. Musa, hebu mulika hii bwana waone, inaitwa Champions wa kombe la vijana kutoka TFF.
Under 20.
Kwa hiyo watu waone ni matunda haya ya vijana. Kuna kambi Twalipo kule na wenyewe wanaandaa vijana wao, sijui mnafahamu. Lakini kuna wengine wako Temeke kule na wenyewe pia. Hongereni sana kwa kweli. Asante sana mwalimu.
Asante.
Asante sana Kombo. Kila la heri. Zafanana achana nazo kwa sasa.
Sema Hapana.
Hapana. Hapana kwa Zafanana. Asante sana.
Sasa.
Baadaye nitaalika hapa mabondia tuweze kuzungumza mawili matatu. Naambiwa kwamba ule mfumo wetu wa message Njelengwa kama vile ufanye kazi kwa sasa. Kwa hiyo kama unawiwa sana unaweza kutuma kupitia namba 0755262908. Tutaweza kusoma ujumbe wako hapa. Joki hapa mwalimu, kabla hujatupisha katika magazeti, na una swali kwa Kombo na Zafanana.
Si swali tu. Kwanza pongezi kwa kocha, lakini pongezi sana kwa Kombo. Na Kombo amenifurahisha swala zima la uwazi, japo pia anaonekana ana diplomasia fulani nzuri sana. Alikuwa mgumu kusema ukweli, kina nani hasa wamechakachua ama wamepandikiza watu ambao sio, lakini hongera Kombo, na niseme ni mfano wa kuigwa kwa sababu ratiba aliyokuwa ametoa mazoezi, anasema wakubwa waige wao. Hili limenifurahisha. Na Zafanana zinachangia mambo mengine kutokwenda sawa sawa. Hongera Kombo, toa changamoto hiyo vizuri mtaani, wala usihofu, tutafika mbali. Inaweza ikawa nyinyi ni stars ijayo, na makombe yale yakamiminika hapa nyumbani. Kila laheri. Mtazamaji wa TBC1, moja kwa moja sasa ni kukaribishe kwenye kuyafahamu yale ambayo magazeti yameandika asubuhi hii. Kumbuka ni Jumamosi Januari 15, TBC1 Jambo Tanzania. Sasa ni magazeti kwa muktasari sana. Naanza na gazeti la Mwananchi. Mtoto aliyepigwa risasi na polisi atelekezwa. Yasemeka hii, lakini wananchi wang'ang'ania wakabidhiwe polisi aliyeua. Hii nayo iko kwenye Mwananchi. Maharamia wakamatwa Tanzania. Pinda aenda UDOM kuokoa jahazi. Katika picha hapa kuna picha ambayo inaonyesha baadhi ya wananchi wa Ubaruku wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wakiangalia gari iliyochomwa moto katika vurugu zilizotokea juzi wilayani humo. Picha ndogo ni Hasani Masila anadaiwa kupigwa risasi kiunoni na polisi katika vurugu hizo, akihudumiwa na mamake mzazi Liza Mondia katika hospitali ya wilaya ya Mbarali alikolazwa. Habari na picha hii gazeti la Mwananchi. Haya, naweka kando hii habari, naweka kando gazeti hili na kamata Nipashe sasa. Pinda bebeshwa zigo aenda UDOM leo kuokoa jahazi. Rais aunda tume tatu kushughulikia. Habari na picha ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Dowans ya mkalia vibaya Werema. Maiti ya mwisho mauaji Arusha apelekwa Kenya, iko kwenye Nipashe habari hii pia hii leo kwa kina ukurasa wa 4. Mtanzania sakata jipya Arusha, habari hii iko kwenye Mtanzania. Damian Nukia msikitini da, inasomeka pia ya waje kwa kina zaidi, ukipata nakala basi tutajua yaliyomo humu ndani ni yapi hasa. Lakini katika picha hapa kuna picha za viongozi mbalimbali wa vyama na serikali. Jakaya Kikwete rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inaonekana Freeman Mbowe, Dr. Ibrahim Slaa, Philemon Ndesamburo, Edward Lowassa, Godbless Lema, lakini pia yuko Stephen Wasira na Yusuf Makamba katika picha tofauti tofauti hizi katika Mtanzania. Majira, Chadema yasisitiza maandamano lazima. Baraza jipya, baraza la vijana Mwema Vuai wajiuzuru, wasema kauli ya Makamba haina uelekeo. Inasomeka kwenye Majira hii. Katika picha hapa, mke wa rais wa Mama Salma Kikwete akifurahia jambo na mke wa makamu wa rais Bi Zakia Bilal kushoto, na mke wa rais mstaafu wa awamu ya pili Mama Siti Mwinyi wakati wa sherehe za kukaribisha mwaka 2011 kwa wenza wa mabalozi kuu Dar es Salaam jana. Mama Salma awaeleza wake za mabalozi mafanikio ya WAMA. Habari katika Majira pia. Dowans ya watafuna sita Mwakyembe, habari leo lasomeka hivyo. Bunge atoa rambirambi milioni 2. Shehe asema walichokifanya polisi sahihi, asema kituo kingetekwa ingekuwa maafa zaidi. Ukurasa wa 3 na habari kamili katika Habari Leo. Pinda ingilia mgogoro UDOM kukutana na uongozi wanafunzi leo. Mgomo bado waendelea kuitikisa. DC abebeshwa zigo la mauaji Mbarali. Mhasibu atafuna mamilioni Mwanza, zingine milioni 490 za fujwa, lasomeka Uhuru. Kabla basi ya michezo, magazeti mengine, Wakenya mrukia Mwema, mauaji Arusha hayo, Bandari wazuiwa kufichua uozo wa JK. Habari katika gazeti la Tanzania Daima. Zoezi lingine kwa Chadema, habari katika Citizen.
Lakini katika michezo sasa, mbali na magazeti haya mengine, Guardian likiwa na habari ya mgogoro kule UDOM, tume tatu zaundwa kwa ajili ya kuona nini kifanyike kunusuru mgogoro huo. Katika michezo nikianza na gazeti Bingwa la michezo, Beko bye bye Yanga inakuwaje? Na hapa inaonekana si anapunga, ni moja kati ya mbwembwe uwanjani hizi. Simba yasema TP Mazembe tumewasoma. Simba kujinoa kwa Zesco leo. Fabregas Ipswich wanacheza rugby. Kauli ya Fabregas hii. Manyunyu yapeperusha mechi ya Taifa Stars Misri. Simba kumtambulisha mwali wa Mapinduzi leo. Mzee Yusufu yuko hospitali. Mbio mzunguko wa pili ligi kuu zaanza. Mazembe waitafuna Simba Sports Club inajirudia hii. Viongozi Yanga wawekwa kitimoto. Mvua yairisha mechi ya Misri Stars. Mabingwa Simba Zesco waoneshana kazi leo. Nimalize basi na Mtanzania, Simba dimbani na Zesco leo hii inajirudia. Mvua ya kuhamisha mechi nayo pia ikijirudia, ambayo pia iko kwenye Nipashe, kwenye Mwananchi. Kwa muktasari sana nisema gazeti ndivyo yanavyosomeka. Nikurejeshe kwa Penda Lomari.
Asante sana Joe Kihampa JK. Mtazamaji, utatuia radhi kwamba system ama mfumo wetu wa kuleta ujumbe kwa sasa haufanyi kazi sawasawa. Kwa hiyo kama unapenda na kama uko tayari, basi tumia namba 0755262908 tutausoma ujumbe wako hapa. Twende katika masuala ya ndondi. Tuliwakaribisha hapa studio siku za nyuma kidogo, Bwana Alphonse Kaka kutoka Kenya, bingwa kickboxing na mwalimu pale, lakini pia tukamwalika hapa Moses Golola kutoka Uganda, anasema kwamba kickboxing ni discipline. Discipline. Waje ma MP, waje mawaziri waangalie, alafu waendeleze hiyo mchezo. Kwa hiyo bila shaka unaweza ukazungumza na yeye hapa, tuko naye hapa. Lakini pia tunaye bingwa sasa wa kickboxing Afrika Mashariki. Huyu si mwingine ni Bwana Kanda Kabongo, Mtanzania huyu. Karibu sana Kanda Kabongo, habari nyumbani?
Asante bwana.
Kutoka majira ya Kivu au ya wapi?
Salama bwana. Kinshasa.
Kinshasa.
Yeah.
Golola, habari?
Mzuri sana
Na Jojo toka Uganda. Uko bado Tanzania?
kweli.
Bado uko Tanzania.
Niko njarudi kwa Uganda.
Hujarudi kwa Uganda. Hujarudi kwa Uganda. Safi sana. Nashukuru sana.
Asante.
Sawa. Sasa hebu tuambie na utusaidie. Mechi ilikuwaje kati kwanza michezo ile ya kutafuta bingwa mabingwa Afrika Mashariki? Michuano ilikuwaje?
Kweli ni mechi ilikuwa kali sana, kwa sababu siku ile tulikuwa kupigana, mnipigana mtu mmoja, unapiga knockout, unaenda. Lakini kwa hii K1 ilikuwa kali sana, ilikuwa kali sana. Tuko watu wote walikuwa kwa mchezo, walikuwa wabingwa. Wabingwa. Unaona kwa mchezo mtu anacheza kushindwa na kushindwa huko, lakini kweli mchezo ilikuwa kali sana.
Naam. Ilikuwa kali sana.
Ilikuwa kali sana
Nasikia pale mwanzo mwanzo uliwapiga watu kweli kweli.
kweli.
Uliwapiga wewe knockout. Kuna jamaa mmoja ulimpiga mpaka ukamuondoa hapa kwenye karibu na nani hapa na pua hapa Rashid yule Hamisi. Ulikuwa na hasira sana. Hii ni mechi yako na Kanda Kabongo. Bila shaka wa Tanzania. Hapa nimeeleka, hii sio kickboxing. Ilikuwaje?
Unajua kickboxing hiyo mapambano, mapambano kweli.
Ndio.
Kwa miseme vipi? Kweli wacha niseme hii mchezo ilikuwa mzuri sana. Mimi nashukuru Mungu imeisha. Halafu tunarudi tena.
Narudi tena.
Tunarudi tena.
Mtarudiana tena?
Tutarudia tena.
Ukumbe hujakubali kwamba umeshindwa?
Kwa kweli nimeshindwa.
Umeshindwa.
Nimeshindwa.
Safi sana. Hiyo kauli nzuri sana.
Hiyo sio kusema nzuri sana, lakini unajua mchezo ndio mchezo.
Ndio. Si nzuri kama umekubali kwamba umeshindwa. Japokuwa moyoni unasema kwamba nikijitahidi kufanya mazoezi nitaweza tena, si ndio?
Sasa mimi nataka kurudi Uganda, alafu kwa kwanza mimi najua mistake yangu. Mistake yangu, Alafu mimi nataka kurudi Uganda, alafu mitengeze hiyo mistake. Unaona hiyo riji, tutarudi kwanza kwa riji. Nasikia? Tutapigana tena.
Naam.
Hey. Lakini kwa leo Kanda ameshinda mchezo. Kwani Kanda ameshinda.
Ameshinda.
Kanda hiyo mzuri sana.
Aha.
Hiyo mzuri sana, lakini minataka kurudi Uganda alafu niongeze nguvu ya mazoezi. Minashukuru sana watu wa Tanzania. Unaona mimi mtu anatoka mbali sana Uganda. Lakini watu wa Tanzania hapa kweli uko na moyo. Wananipa mimi support. Unasikia? Kwa hiyo nije na kuja, ninaenda kuja na watu kutoka Uganda. Na hapa huko watu wa Uganda. Lakini hiyo ligi inakuja, utaona watu wa Uganda hapa. Kwa sababu mnakuwa hapa bila support kutoka Uganda. Lakini hiyo mchezo inakuja, utaona kweli. Utaona watu, tutaonesha kweli mchezo. Kweli.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Kanda Kabongo na Panda Kinshasa.
Naam. Naam.
Hem, niambie. Gorola amekubali kwamba kwa kweli siku ile ulimzidi ujanja.
Naam.
Na ninavyoelekea sasa kweli anaenda Uganda kujipanga.
Mashindano yalikuwa makali sana kwa sababu tumekutana mabingwa watupu. Hakuna mabingwa watupu tumekutana pale.
Mabingwa mabingwa.
Hakuna mtu ambayo amekuja kubahatisha. Tumekuja kushindana, tumeonyesha mchezo, mmoja akapatikana, nilikuwa mimi. Shukrani yangu sana ilienda kwanza kwa TBC na media zote kutupa support, kusambaza ujumbe. Shukrani yangu ya pili inaenda kwa Jafet Kaseba, mwandaji ya mashindano, kwa sababu sisi mashindano, michezo ya kickboxing tulikuwa tunakaa tu, tulikuwa tuchezi mara kwa mara, lakini kwa sababu huyu Kaseba kapata idea ya kuanzisha haya mashindano kwanza ya kitaifa and then ya kimataifa, kualika nchi mbalimbali kuja kushiriki, ndio na sisi hapa tumeonekana tuna vipaji na tunaweza kufanya.
Naam.
La tatu, namshukuru Mheshimiwa Idi Azzan kajitokeza dakika za mwisho kutulipia ukumbi na ukubali kuwa mlezi wa kickboxing Tanzania. Na vile vile tunaomba sapoti kubwa kutoka kwa makampuni mbalimbali na viongozi mbalimbali ya serikali kuangalia mfano ya Idi Azzan mheshimiwa, jinsi gani katupa sapoti, alikuwa nasi na sisi hatujamwangusha. Tulikuwa wenyeji, tumealika wageni, tumecheza, tumeshiriki, tumewakilisha kweli na tumebakisha ubingwa hapa hapa nchini. Namshukuru Mungu.
Kanda Kabongo, kwa tutulie hapo kwa sasa, niweze kumkaribisha Joe Kihamba kwa taarifa ya habari ya saa 1 kamili, lakini soma ujumbe wako tu mmoja. Baba wawili kutoka Tanga kule anasema timu ya taifa ivunjwe. Timu ya taifa ivunjwe. Haya, wengine wametuma kuhusiana na kujiuzulu kwa viongozi wa Tunisia na nane. Kwa hiyo tutaenda kuwasomea baadaye kwa sababu ujumbe huu unatumwa kwenye simu ya kawaida tu. Taarifa ya habari ya saa 1 kamili na Joe Kihamba tafadhali.